Jobo kilichoingia katika ukanda wa bahari ya Hindi kimeendelea kusogea huku kikitarajiwa kutua Dar es Salaam usiku wa Aprili 25 mwaka huu. Jacqueline Slem na taarifa zaidi.
Ni picha hii ya satellite ikionyesha mwenendo wa kimbunga Jobo. Tutazungumza hapa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini tuweze kufahamu undani wa mwenendo wa kimbunga hiki.
Tarehe 25 tunatarajia kwamba kimbunga hiki sasa kitakuwa tayari tarehe 25 kimeshafika katika ukanda wa pwani, na tunatarajia kwamba kitatua kwenye ramani ni kama eneo hili hapa, ni eneo tu la Dar es Salaam hiyo tarehe 25. Lakini wakati kimbunga kinatua katika eneo hili la Dar es Salaam kitakuwa kimepungua nguvu, kitakuwa na kilomita 60 kwa saa nguvu ya upepo. Lakini tufahamu kwamba kilomita 60 kwa saa, japokuwa ni nguvu iliyopungua ukilinganisha na jinsi nguvu ya upepo ilivyo sasa hivi, bado ni upepo ambao ni mkubwa, unaweza ukaleta athari. Kwa hiyo tunataka tu tutoe tahadhari kwa wananchi wote katika ukanda wote wa pwani. Ina maana kwamba kuanzia Mtwara, Lindi, kisiwa cha Mafia, Dar es Salaam pamoja na kisiwa cha Unguja na mkoa wote wa Pwani pia waweze kuchukua tahadhari hii ya upepo mkali ambao unatarajiwa hasa kipindi hicho ambacho kimbunga sasa kitakuwa kimetua hii tarehe 25.
Aidha, Dr. Agnes Kijazi amebainisha kimbunga hicho kabla na baada ya kutua kitaweza kuleta madhara ya upepo mkali unaoweza kuleta athari, mawimbi makubwa sambamba na mvua kubwa katika baadhi ya maeneo nchini, huku akikemea wananchi kutofuata tahadhari zinazosambazwa mitandaoni.
Nyingi tu ambazo zinaandikwa. Mimi ningeshauri tu kwamba tusubiri mamlaka za serikali ambazo zitaweza kutoa tamko. Tamko hilo litakapotoka serikalini, basi ndio hilo ambalo wananchi waweze kulichukua. Lakini kwa sasa hivi sisi kama mamlaka ya hali ya hewa tunatoa tu mwelekeo wa hiki kimbunga na kitakuwa na upepo kiasi gani, kutakuwa na mawimbi makubwa baharini kiasi gani.
Godfrey Mroso ni afisa uvuvi eneo la Kunduchi ambaye amekiri wavuvi wengi kuegesha vyombo vyao kutokana na upepo mkali baharini, huku wanunuzi wa samaki wakilia na uhaba wa kitoweo hicho uliosababishwa na bei zake kupanda.
Madhara upande wa soko ni kwamba kama samaki wakipungua, maana yake ni kwamba